Kutuwezesha tena kutupa neema ya kuishi tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya yote Bwana uliyotenda siku ya jana na hata kurudi nyuma. Yote yalitendeka kwa neema yako na kwa mkono wako. Vyote na vyote ni kutujenga na kutuinua. Asante Bwana kwa kuwa Roho wako yu pamoja nasi. Asante kwa ajili ya neema ambayo imekuweko kwa kila mmoja aliyeko hapa. Nami nalitukuza jina lako na uwepo wako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Yes. Barikiwa uliyefika.
Amina.
Ujumbe unasema ardhi inasikia na kutekeleza. Ardhi inasikia na kutekeleza. Ninataka tu nikufundishe jambo hili ili upate ufahamu na maarifa. Ardhi inasikia na kutekeleza, sio kuteketeza. Naomba Kiswahili kiwe tofauti kidogo. Kutekeleza. Ardhi inasikia na kutekeleza. Ardhi inasikia na kutekeleza. Haleluya.
Amina.
Naongea na mtu.
Amen.
Ardhi inasikia na kutekeleza. Ninaomba wakati nafundisha leo uwe makini na Biblia yako iwe karibu. Unajua penda kufungua Biblia. Amen. Sio tu nasikiliza maandiko bila anavyosoma mtumishi. Wakati mwingine kama una Biblia, lakini kama uko nayo Biblia karibu, usiwe tu naiweka ifungue, labda kama hauna kwa sababu moja ama nyingine. Kama unayo, unafungua Biblia yako, tunakwenda sawa itakapofika kwenye kusoma maandiko. Ardhi inasikia na kutekeleza. Tumekuwa tukizungumzia mambo ya ardhi muda mwingi sana na mara kwa mara, niseme hivyo, lakini ardhi ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa maisha ya mwanadamu. Ardhi ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu vyote na vyote tulivyo navyo vinatokana na nini? Ardhi ikikukataa vipi? Haleluya! Yaani ni heri ukatengwa na mtu kuliko ardhi ikutenge, kwa sababu mtu akikutenga utafanikiwa mbele ya safari, lakini ardhi ikikutenga popote utakapokuwa.
Amina.
Kwa hiyo ardhi ikikutenga, mambo makubwa na mabaya yatakutokea na utaishi katika hali ya ukame sana. Kwa hivyo ardhi inasikia na kutekeleza. Inasikia na kutekeleza kwa namna gani? Ninataka nikueleweshe hapa na uweze kuelewa. Ardhi ina uwezo wa kusikia na ina uwezo wa kutekeleza ilichosikia. Mangapi imesikia kukuhusu na mangapi imetekeleza kuhusu maisha yako? Mambo mangapi yametekelezwa na ardhi juu yako? Je, ni mema au ni mabaya? Siku zote unapaswa kuweza kushikilia ardhi na anga. Huwezi ukatawala kama haujawa ni mtu ambaye umeitawala ardhi na anga. Haiwezekani. Huwezi ukatawala hata kama uwe nani. Kutawala ni vigumu sana. Na ndio maana Mungu akamuumba mwanadamu akasema, vitu vyote nimewapa ninyi na nchi yote pia, kwa maana ya ardhi ni ya kweli. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi aliwapa wanadamu. Ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Zaburi. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi aliwapa nani? Maana yake anachomaanisha utawala wa nchi, umiliki wa nchi amempa mwanadamu. Ardhi inasikia. Wengi tumekuwa tukiomba hatuitumii, lakini maadui zetu wanaitumia na yanatufikia. Kwa hiyo tumekariri maombi kuliko kuvitumia vitu au kuweza kuvitiisha vitu kwanza vinavyotumiwa kupigana nasi au kuzuilia mafanikio yetu. Ni sawa na mtu anaomba, lakini bado wakitoka hapo wakisambaa, kila mtu ni maskini. Ukikutana naye tena mwaka ujao ni yule yule, kwa sababu unachokiomba kinaishia hapo hapo katika ile hali ya anga au vinaishia hewani. Ardhi imeziba, anga nalo limeziba, hakuna kinachotokea. Kilichosababisha Danieli acheleweshwe maombi yake ni nini? Ni nini?
Anga.
Adui yake ni nani? Ni nani?
Anga.
Nani angelifahamu hilo kama lisingetokea?
Adui wa kumchelewesha Danieli kufikiwa na ule ujumbe ambao alikuwa akiuhitaji ni anga, na anga haliwezi kukuzuia isipokuwa limemilikiwa. Maandiko yanasema wakuu wa nini? Wa Uajemi, si ndio? Wakawa wamelikamata anga, wakaziba, hakuna kupita. Uwezo kamiliki kama haujamiliki ardhi na anga. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba ardhi inasikia na inatekeleza ilichokisikia. Je, mangapi imesikia kutoka kwa watu fulani juu ya maisha yako? Ni mazuri au ni mabaya? Na ndio maana unapaswa kuiwekea ardhi mkakati wa kuiombea au kunena juu ya ardhi mara kwa mara. Na ndio maana huwa anasema kwamba napenda kutoa maarifa watu wayashikilie. Ninapozungumza jambo, maana yake liko mbele yako au linazunguka katika familia au maisha yako. Huwa napenda ninapofundisha mtu ashike kile kitu aondoke nacho na akakifanyie kazi, kwa sababu hakuna mahala nimetamka jambo au nimefundisha jambo alafu lisitokee. Unapolifanyia kazi inatokea sawasawa na vile ambavyo ulilikamata. Unapopuuzia manake ndivyo itakavyokuwa. Ongea na mtu. Ardhi inasikia na inatekeleza. Inasikia na inatekeleza. Maanake ardhi ina uwezo wa kusikia kwa sababu Mungu aliiumba kwa namna ya ajabu sana. Ardhi inasikia. Na ndio maana Mungu aliitumia ardhi kupendezesha dunia au ulimwengu. Alitengeneza viumbe vyote kwa kupitia ardhi. Alipoamuru miti fulani chipue ya matunda fulani, ardhi ilipoamuriwa ikasikia ikatekeleza. Maana yake ni kwamba ni kitu gani ardhi ilichoambiwa juu ya maisha yako, kwa sababu inasikia na inaposikia inatekeleza vile ilivyoambiwa. Inapoambiwa pindua fulani ikasikia, maana yake itatekeleza. Inategemeana na fulani ameimiliki vipi ardhi hiyo. Ikiwa ardhi ina nguvu kuliko fulani, lazima yakufike. Haleluya. Siku ya leo au niseme kuamkia leo, nikapata maono, mtu mmoja akasingizia jambo kubwa sana, na tulikuwa wengi katika kundi lile. Akasingizia jambo ambalo halikufanyika, lakini mtu yule hatukumfahamu ni nani. Wakati amesingizia jambo ya kwamba fulani kafanya hiki, wakati huo mimi nafika kwenye ule mkusanyiko, nikawakuta watu pale, sikuwasemesha wala sikuongea nao, ila nikatokeza mbele ya wale makutano, nikawa mbele ya wao, nikapenya mpaka nikafika mbele. Sasa wakati nimetokeza mbele, yule anayesingizia ndo akaninyoshea kidole mimi, huyu hapa kafanya. Wakati huo alikuwa hajapatikana aliyefanya kile kitu ambacho hakijulikani. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikatamka tu neno moja kwamba kama nimefanya hilo, utatembea hatua moja, yani mguu kusogeza hivi kuja kwangu kuelekea huku, lakini kama sijafanya hautasogeza. Niliponena hivyo nikaiambia ardhi na uwe shahidi. Kwa hiyo alipojaribu kupeleka mguu, mguu hauondoki pale ili uende mbele, aonyeshe hatua, haikuwezekana. Alafu nikawaambia watu mchekeni.
Amina.
Walipocheka mimi nikawaacha wanacheka, nikaondoka zangu, nikarudi kawaida.
Amen. Amina.
Hiyo ni ardhi, hakusogeza hatua. Kumbe ardhi inasikia, na masikio ya ardhi yako katika ulimwengu wa roho. Inapoamriwa kwa namna ya kiroho, sio kwa namna ya kimwili, inasikia vizuri.
Amina.
Na chochote kinachonena kwenye ardhi hunena katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wakati Kaini amemuua ndugu yake Habeli, wakati amemuua Habeli, maanake ile damu ya Habeli kanena katika ardhi. Mungu hakuisikia ile damu inavyonena kwa hali ya kibinadamu, ilikuwa inanena katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ardhi. Kumbe ardhi ina kinywa katika ulimwengu wa kiroho, ina uwezo wa kusema juu ya fulani, ina uwezo wa kulalamika juu ya fulani, ina uwezo wa kutoa uongo juu ya fulani. Lakini ardhi hii inasikia, ina masikio. Maanake inapoambiwa fanya hiki, inafanya, inatekeleza. Haleluya. Kwa kuwa ilikuwa empty, haina cha kunena, damu ile ilipopenya ndani ya kinywa cha ardhi katika ulimwengu wa roho, maanake ikaanza kunena. Ile damu inanena kupitia ardhi katika kinywa cha ardhi. Haleluya. Maanake ni kwamba ardhi ikaanza kunena. Je, ardhi hii inanena nini kuhusu maisha yako? Ilisikia yapi kuhusu maisha yako? Inawezekana hali uliyo nayo ni kwa sababu ardhi iliambiwa aisee, 1 2 3, ikasikia, na iliposikia yale maneno ikayatekeleza kwako. Mnyime huyu asifanikiwe, kila anapokwenda kukanyaga wasimkubali, mahala popote anapokwenda asikubalike, ni katika nyanja zote asikubalike, iwe ni katika uchumi asikubalike, asikubalike katika ndoa, asikubalike katika elimu, asikubalike mahala popote. Manake ardhi inatekeleza yale yote. Unapopanga hili, kazi ya ardhi ni kutekeleza, kuzuia, kwa sababu inasikia, inatembea na agizo ndani yake, na kinachonena, kwa kuwa ardhi ina kinywa, imepokea yale maneno yananena katika mdomo wa ardhi, yananena, hakuna kwenda, hakuna kuzaa, hakuna kufanikiwa, hakuna kusoma, hakuna kuzaa, hakuna kuoa, hakuna kuolewa, hakuna kuweka biashara, hakuna kuongezewa mshahara, hakuna hiki, hakuna hiki. Maanake ni kwamba ardhi, yale maneno yanapenya katika mdomo wa ardhi, alafu ardhi inapata maneno ya kunena kwa kinywa chake, maana tayari imesikia na tayari inanena, maana ina kinywa. Hiyo ardhi uliyoikanyaga hiyo, usiione namna hiyo, inaweza ikafuta maisha yako mara moja na ikafuta kabisa system ya mpangilio wa mafanikio yako vizuri tu. Sasa ardhi hii unaweza pia ukaitumia kuwapiga adui zako. Haleluya. Wakati maombi yakiendelea, yalikuwa yakiendelea pia katika ufahamu wangu. Wakati mtumishi wa Bwana anaendelea, kuna maneno nikayasikia kwamba maana anga ni mtumishi wa Bwana, ardhi. Sijui kama ulikuwepo mwenzio, nimeweka hiyo. Maana ni kwamba ardhi inaweza ikawa mtumishi wa Bwana au wakala wa shetani vile vile, kulingamana na vile itakavyotumiwa. Jiulize, kwa nini ajali inatokea angani alafu ndege inadondoka chini? Unaweza ukaniambia ni anga ndio limesababisha ajali. Ardhi imeambiwa ndege fulani kipaa uivute chini, hakikisha inateremka, hata kama inaenda kukutana na mlima fulani ikutane pale, lakini tunachotaka mlima huo ni nini? Si ni ardhi iliyoinuka. Haleluya. Sijui meli imezama huko ilikozama ni wapi? Haleluya. Ushawahi kuona ajali juu kwa juu, alafu ajali ikaishia kule kule, habari ikaishia kule kule, hakuna cha kilichoshuka chini. Ardhi inaambiwa vuta kiteremke. Ardhi inaambiwa pindua basi fulani iliyopanda fulani, inasikia. Kazi yake ni kutekeleza. Sasa yule aliyepanda lile basi inategemeana, ana nguvu kuliko ardhi, alikwisha kuimiliki ardhi na kuitiisha au la. Kama hapana, ajali inaweza, yani hilo halizuiliki. Na ndio maana mimi nawaambia watu, ukitaka kusafiri haina haja ya kuhangaika, navunja natengeneza safari. Wewe nena, tamka maneno na kukamata ardhi. Usipindue usafiri wowote siku utakayosafiri. Mimi nikipanda bajaji, nikipanda chochote, hakuna ajali, na isisikike kwenye hiyo siku ajali mahala popote duniani. Nawe anga nyamaza kimya, Maana kuna ushirikiano kati ya anga na ardhi, kupeana support. Haleluya. Anga kazi yake ni kuyumbisha, ardhi kazi yake ni kufuta. Maana ni kwamba mtu huyo aliyepanda katika usafiri huo, ikiwa hana mamlaka tayari, lazima ajali ile impate. Haleluya. Unaona, toka ameingia kiongozi wetu ambaye sasa hatuko naye, ajali zilipungua, si ndio? Ajali zilifanyaje? Yale matukio ya kutisha, mara unakaa kidogo basi imelipuka, unakaa kidogo ah. Kwa nini? Kwa sababu alikuja kwa namna ya tofauti, na naomba na huyu aliyepo aunge na hiyo hiyo, aunganishe mnyororo ule wa kumweka Mungu mbele, hilo tu awe nalo kamili, ili tuende sawa. Haleluya. Maana ni kwamba alipotuambia Tanzania ombeni, watu walishika, na ili aweze kuwapiga watu, maanake anaanza na kiongozi kwanza. Anasapoti nini? Kiongozi anasapoti nini? Anasapoti makafara. Ni virahisi raia wake kuangamizwa hata mlipuko kutokea. Lakini aliposema tunamweka Mungu na ndiye tunamtegemea, maanake ni kwamba adui alipokosa nafasi kule juu, alikosa moja kwa moja mpaka chini. Ninapofungulia mlango wa adui mimi siangamii mimi, unaangamia wewe. Haleluya. Siangamii mimi peke yangu, naangamia na wewe, kwa sababu kinachotafutwa ni uzao utokanao na yule anayetafutwa. Sasa ardhi hii inasikia. Kuna watu hawaelewi ya kwamba ardhi inasikia. Kumbuka hili, unapofanya maombi ya ufungulivu au maombezi ya kuombea watu, unapotamka juu ya ardhi kwamba ardhi mshikilie huyo asisogee hapo, na atanasa hatasogea, kwa sababu inasikia. Ni kwa vile hujawahi kuitumia, ndio maana haya mambo kwako ni mageni. Ardhi uwashushe wote watakaopaa kwa ungo nyakati za usiku, iwe ni mchana, washuke chini wadondoke. Wanaopaa kichawi lazima itawavuta waanguke. Unakamata ardhi, unaishughulikia ardhi. Ikishaamriwa ya kwamba hiki na hiki nasikia, sasa swala la kutekeleza, maana yake kwamba inategemeana wewe ni nani. Kati ya wewe na ardhi, nani ana nguvu? Ukiwa dhaifu umepigwa. Wewe nenda kwenye ardhi yako nyumbani, alafu itamkie kila uasi unaofanyika, inakuamuru ardhi uumeze, uondoke. Inasikia. Mtu anapotaka kwenda kufanya dhambi, ardhi inampa uzito kwenda. Haleluya. Ardhi inampa uzito kwenda. Ninapotamka fulani asipate ajali, ardhi mpeleke huyu mtu anapokwenda salama, yeye pamoja na usafiri anaotumia kila mahali. Maana yake ni kwamba inapotaka kutokea ajali, labda usafiri unataka kudondoka, unashangaa mara baada ya muda unakaa sawa, unakwenda tena unarudi sawa, kwa sababu ardhi kazi yake ni kuweka kuta, kuzuia. Nikitaka kwenda huku inanirudisha, nikitaka kwenda huku nasikia hali shwari, maana usafiri unaendelea mbele, pametulia.
Amen.
Unafikiri mimi naombeaga watu eti fulani aende salama? Nakamata ardhi fulani ya uhusiano, maana usipokamata ardhi pamoja na kodi fulani bado utapigwa tu. Ardhi zuia mabaya, ardhi zuia haya, inatekeleza, maanake inaanza kufanya. Inategemeana iko chini yako au haiko chini yako. Na ndio maana damu ya Yesu ilimwagika katika ardhi ili ardhi inyamaze, ianze kututii upya sisi.
Maana ilianza kutokea mengine kinyume cha sisi, ikaanza kutuyumbisha sisi. Yesu akasema hii ni damu ya agano imwagikayo katika nchi kwa ajili ya wengi, ikanene mema kwenye ardhi
Amen.
kwa ajili ya watu.
Amina.
Naongea na mtu, naongea na mtu.
Amen. Amina.
Ardhi inasikia. Wewe umetokana na ardhi kwa sababu ilisikia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ilifanyaje? Ilisikia. Ndio maana inaweza ikawa ni masika na bado ukalima mashamba, lakini yasikupe chochote, lakini ya jirani yamestawi kweli. Mpaka unatamani uwe na roho ya wizi ukaibe. Haujawahi kuona mahala ni kiangazi, lakini mamigomba ya kijani kweli. Mpaka unajiuliza mbona hamnaga maji pale, hamna bwawa, alafu kama mlima mlima, lakini kijani kweli. Ile ardhi inamsikia mwenye eneo.
Amen.
Ole wako mazao yakauke, ole wake madumadu watoke wanapotoka waingie hapo, ole wake njugu mawe zangu ziharibike. Kataa wadudu watakaokuja kwako, kila mdudu atakayefika afe.
Amina.
Unastawisha mazao. Vipi hapo kampunga kako huko uko pembeni mwa mji amenyauka, na hapo nataka tu uende kwa watu ambao wanachunga chunga vimbuzi, waambie sasa nipeni tu hela muende mkachunge hapo ndani, hamna mavuno. Haleluya. Tunayo mamlaka, lakini umeishikiliaje ardhi? Ardhi inasikia, inasikia vizuri kabisa, na inafanya kile ilichosikia. Ardhi inaweza ikaambiwa fulani, mwisho mwaka huu kuishi kwake. Kwa nini watu wanakufa kila siku? Kwa sababu ardhi imewatawala. Ardhi inaambiwa sasa, mmeze huyu, tengeneza kaburi, anza kumwita taratibu, siku hata siku, anza kumwita hata kwa kumsababishia magonjwa fulani, anaumwa hili leo, kesho hili, mpaka siku ile utakapomwita. Fanya vyovyote, lakini umfukie. Na kweli kila mtu anazikwa kwenye ardhi. Ndio maana ukienda kuyatafuta makaburi uyakute angani. Haleluya. Lakini tukitamka kwamba maeneo kunako makaburi labda ya ukoo au ya familia, ninayakamata yale maeneo na lile eneo au ile ardhi, ninaitamkia neno leo, mwisho huwa unachukua watu na wafikia hapo. Kuanzia sasa waliopo wakawe hai.
Amen.
Utasikia tena mtu anaondoka mpaka Mungu atakaposema yatosha, ondoka uje katika ufalme wangu.
Amina.
Na muondoko wake mzuri kabisa. Kwanza anaanza kukuaga mapema, usijali, unajua Mungu ni mwaminifu, unaenda kwake. Haleluya.
Amen.
Sio wanakuja weupe wanjano. Haleluya. Wana mapanga marefu, sio marefu, marefu. Kifo hicho. Ana jicho moja kubwa na pua kama andazi lililotoboa katikati. Sasa huko kote ni kufa tu. Haleluya. Wamenichukua, wameniacha. Wamesema wanakuja kesho mapema. Lakini kumbuka kinachomwita ni ardhi. Njoo usiku. Njoo tukufikie. Njoo. Ardhi yenyewe kazi yake ni kumwita tu, njoo. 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 Inatuma vitisho kama inamnyonga, lakini inamwachia. Tunakuja. Wewe ni rafiki. Wanaita wazee wetu wa zamani. Inaunda sura za wazee wa zamani, inakuletea. Njoo tufuate sisi kule kuna maisha mazuri. Njoo tufuate sisi. Unaona kabisa kuna maisha mazuri. Njoo hata kama ni skeletons. Wengine wanaita skeleton. Anakuja na njoo huku tunakuita maisha mazuri. Wananiita ni heri niondoke. Haleluya. Tayari ardhi imeshapewa mamlaka.
Na mtu anayetumia ardhi sharti kwanza iwe chini yake. Jambo la kwanza, huwezi kuitumia hivi moja kwa moja. Mungu alipoumba mbingu na nchi alitumilikisha ardhi, lakini kosa kubwa alipokuja shetani akatufarakanisha na umiliki wetu. Maana yake ni kwamba ikawa tena sio umiliki wetu, ni mpaka Yesu alipokuja ndipo akatumilikisha upya. Haleluya. Kwani mauti imeanzia wapi? Ukisoma ile Mwanzo sura ya 3 unaona kabisa hapo ndipo mauti inaingia. Ukienda sura ya 4 kafa tena mwingine anaitwa Habili. Ukienda sura ya 5 unaona hichi ndicho kitabu cha kizazi cha Adamu. Akaishi miaka kadhaa, naye akamzaa huyu akafa. Akaenda huyu, akaenda huyu akafa. Akaenda huyu, ni mwendo wa kufa tu. Yaani kila kitu unaenda mwisho tunamalizia akafa. Amezaa, amefanyaje haituhusu, lakini akafa. Amefanyaje Metusela akafa. Akaenda sijui nani nani akafa. Vile vile tunamaliza na vina. Haleluya. Sijui nani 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 akafa. Ardhi ilipofunguliwa ya kwamba kwa kuwa u mavumbi wewe nawe mavumbini, ardhi ikasikia, aha, kumbe kazi yangu ni kumrudisha mwanadamu alikotoka, maana ametoka kwako, arudi. Sasa na nyie mnaokufa mapema, sio nyie wale, maana nyie bado mnaishi, na wale wanaokufa mapema, na kama unawaza pia kufa mapema, sio unajua siku hizi ni miaka 70, ukizidi sana 70, 60 pale 50 unachaa. Bado tuna watu wana miaka 50 hapa na wanaishi bado nganga. Maandiko yanasema kuishi kwa mwanadamu ni miaka 120. Tulikuwa tuishi milele, lakini Mungu akatupa 120. Je, hakuna waliozidi ya hapo kwenye Biblia? Hamna waliozidi? Sio wapo? Wale wa 120 walikuwa wao, sio mimi. Haleluya. Mimi naishi mpaka nikiangalia hivi, Yesu anakuja na malaika zake sasa, huyu hapa anatuchukua. Alafu mimi ndio nakuwa wa kwanza kumkaribisha, karibu mheshimiwa. Haleluya. Kazi uliyonipa nimefanyaje? Nitukuze mwanao. Maana mimi nimekutukuza duniani na hali kazi yako nimeimaliza. Wanaojishebedua Bwana waache. Haleluya. Wanaojishebedua achana nao, maana walishinda kuzibomoa kuta. Hilo ni tatizo la kijamii na la kiustawi. Haleluya. Fungua kitabu chako cha Mwanzo. Sasa kama una ile ile Biblia siku zote ambayo haina mwanzo, hiyo ndio shughuli. Lakini naamini wewe ukuta haupo. Kwa na Biblia ambayo haina mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Nataka nikuonyeshe jinsi ardhi inavyoweza kusikia. Haleluya. Kazi yangu mimi ni kukupa nini? Maarifa. Na maana nikasema mwaka huu isije ikatimia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Ninataka nikupatie mambo matatu muhimu sana, mengine utayatafuta binafsi. Uso. Lakini tukirudi tena mstari huo huo wa pili, maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena. Kwa tafsiri nyingine, nayo nchi ilikuwa au ardhi ilikuwa ukiwa, kwa tafsiri ya kwamba haina kitu tena, utupu. Maana yake ni kwamba hakuna kilichopo kwenye ardhi kilichomea, hakuna mdudu, hakuna sisimizi, hakuna mambo ya classification pale, hayapo. Turudie tena nayo.
Nayo ardhi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ehe.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ehe.
Roho ya Mungu ikatembea juu ya uso wa maji.
Ishia. Unapokuta neno nchi ni ardhi katika Biblia, na ndio maana hata Mungu akasema ninawaondoa Katika nchi ya Misri, maanake katika nchi au ardhi ya mateso, ardhi ambayo inamsikiliza Farao, inawasikiliza waganga wa Farao, ninawatoa huko, alafu niwapeleke katika nchi, maana kwa tafsiri nyingine niwapeleke katika ardhi yenye ustawi unaoitwa maziwa na nini na asali. Kwa hiyo anachokifanya Mungu hawabadilishii nchi kwamba toka Tanzania uende Uganda, no. Maana ni kwamba anachofanya anakubadilishia ardhi, kwa sababu ardhi ya kule inamsikiliza Farao tu, iko chini ya Farao. Kwa maana hiyo haitaleta amani kwa taifa la Israeli. Alichofanya akawabadilishia ardhi. Katika ulimwengu wa kiroho, mahala popote wewe ni mtumishi, unapokwenda kufanya huduma mahala, iwe ni kwenye mji wa mtu, shikilia mambo mawili tu, anga na ardhi, achana na vingine. Magonjwa aliyo nayo hayatokani na kingine isipokuwa na ardhi. Maana ilipotamkiwa hapa, ikatamkiwa kifungo, utasa, kupooza, ikasafirisha chini ya ardhi mpaka katika mji wa fulani, yanakwenda yanaibuka pale, kila akanyagaye ndani ya ile familia yanatokea. Maandiko yanasema mahali hapa ni pazuri kama Bwana wangu wanavyo, lakini nchi, ardhi huzaa mapooza. Tatizo sio maji. Wanasema nchi huzaa mapooza, sio maji. Maana ni kwamba maji wanapotumia wanakufa, wengine wanaparalaizi. Tatizo sio maji, tatizo ardhi imeambiwa toa sumu ya kuyafanya maji yawe sumu au yawe mauti kwa watu. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa akitumia yale maji, alichofanya Elisha maana ni kwamba akachukua ile chumvi akaielekeza ndani ya yale maji, kwa sababu anajua itafika kwenye ardhi. Alafu akasema ya kwamba hakutazaliwa tena mapooza wala kufa katika nchi hii, katika hii ardhi. Na maandiko yanasema tokea wakati huo hata sasa hapakutokea hayo yalitokea. Wewe ni mtumishi wa Bwana, lakini haujaitawala ardhi na kuimiliki. Wewe ni mtumwa, ni mtumwa, kwa sababu lolote ambalo shetani ataamua kulifanya kwako litawezekana, na adui atakaloamua kulifanya kwako litatendeka. Ukitaka kuwa mbabe mbele ya maadui, tawala ardhi kwanza na anga, alafu unatembea vizuri sasa, kifua mbele.
Amen.
Msemo wa rais wetu, tembea kifua. Amen. Si kama naeleweka. Na ndio maana leo ni maana nikufundishe kiualimu kabisa. Mstari wa 12 maandiko nasema, Mwanzo sura ya kwanza, nchi ikatoa majani. Kwa maana nyingine ardhi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Hiyo ni siku ya ngapi? Ya tatu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mstari wa 13. Nenda mstari wa 24. Hiyo hiyo sura ya kwanza. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho utaelewa ya kwamba ardhi inasikia na kutekeleza kile ilichosikia. Kwa hivyo una uwezo wa kuitawala ardhi na ukaiamuru ya kwamba zaa mema kwangu, zaa mafanikio kwangu. Wakatae wabaya, kataa maneno yao, kataa uchawi wao, kataa uganga wao. Ninakuapisha kwa damu ya Yesu, kisiwepo chochote cha kusimikwa kwako kikatumika dhidi yangu na familia yangu na maisha yangu siku zote. Kuanzia sasa, ewe ardhi, ninakutiisha chini ya nyayo zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu ali hai na kwa damu yake inayonena mema. Kuanzia leo usinene mabaya juu yangu. Wachawi wakinena juu yangu, wakaroga juu yako, hayo mabaya walioyatamka na uchawi walioweka na nazi walioipasua, uwarudishie wao, yakawapate wao.
Tayari badala ya wao kukuloga umewaloga wewe.
Amina.
Sasa wamejipendekeza kukuletea uchawi. Ukutaka wewe mambo ya nazi, wameleta wao. Ukayatumia hayo hayo ya nazi kuwarudia wao. Sasa ubaya uko wapi? Una kesi? Hauna kesi. Yaani wewe toka mahabusu nenda nyumbani.
Amina.
Ukae rumande unatafuta nini? Kuna kesi.
Amen.
Mstari wa 24. Maandiko yanasema? Naomba sauti. Maandiko yanasema?
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai
Aha. Aha. Ndio.
mnyama wa kufugwa, nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Ndio. Ndio. Aha.
Ikawa hivyo.
Ikawa? Ikawa? Kumbe inawezekana. Mungu kazi yake alisema kilichotoa hivyo vitu ni nini? Sasa mchawi pia kazi yake ni kusema. Huo ugonjwa na hayo matatizo kazi yake ni kutolewa na nini? Unaona sasa, ARDHI INASIKIA NA KUTEKELEZA. Kwa hiyo angalia, anasema hivi, Mungu akasema nchi na izae. Kwa tafsiri nyingine, Mungu akasema ardhi na izae. Jambo la kwanza ambacho ardhi inafanya ni kusikia kile Mungu anasema. Alafu jambo la pili hapo tunaona ikawa hivyo, maana ni kwamba ikatekeleza. Kwa hiyo tunapata maana halisi, ARDHI INASIKIA NA KUFANYA kutekeleza. Unataka kumiliki juu ya uso wa nchi au juu ya uso wa ardhi, tawala ardhi, kwa sababu yenyewe inaweza ikakufanya usimiliki juu yake, yani juu ya ardhi, na usifikie malengo fulani, ikakuzuia. Inawezekana. Kumbe inasikia. Yawezekana iliambiwa maneno fulani na fulani juu yako, ikasikia na ikayatekeleza. Mpaka leo bado imefungwa na kifungo cha kwenye ardhi. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Manake wakatoka viumbe wengi wa aina tofauti tofauti, lakini wanatoka wapi? Kama viumbe hai, viumbe hai, inashindwa nini ardhi kuyatoa magonjwa hayo tena yenye nguvu kwa ajili yako? Inashindwaje kuitoa mauti inayosumbua kweli kweli kwenye familia yako? Inaweza kushinda. Turudie tena, kanisa tusome.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa, nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Ndio. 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 Alafu ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Kumbe Mungu aliposema ikawa vipi kuhusu na adui akisema kwako?
Hivyo.
Si inakuwa hivyo? Alafu angalia hapa, unisikize kwa makini. Nchi izae kiumbe hai kwa jinsi zake. Sasa hebu fanya tu kwa kugeuza, tuachane na ile andiko, tuliache. Mbaya wako anasema hivi, nchi au ardhi na itoe magonjwa ya tofauti tofauti kwa jinsi zake, kwa ajili ya familia ya mama fulani, ya baba fulani, ya ukoo fulani. Alafu mwishoni inakuwa hivyo. Ardhi hiyo inaanza kuambiwa sasa, kwa kuwa tayari umekwisha kuachilia magonjwa kwao, anza kuwaita mmoja mmoja, unawafikia. Vipi? Kafa. Nakaa kidogo na mwingine. Nakaa kidogo na mwingine. Haleluya. Unakufa kiasara tu. Uondoke kwa mpango wa Bwana. Unakufa kiasara kabisa. Hili swala la kufa mimi siliwazi, unajua hata sijui kwa kufa wanakufagaje. Unaanzaje mpaka unanyamaza? Ndio hata mauti yenyewe inanikwepa kwa sababu inajua tunamwanzaje huyu. Kidoleni wapi? Ninaongea hivi kwa sababu mauti yenyewe inajua haiwezi kufika hapa mpaka tumuone Bwana. Sie mwenyewe amesema kuna watu hawataionja mauti. Nimo. Kwani mimi sio mtu kati ya wao?
Sasa mpaka watakapouona utukufu wa Bwana huu hapa. Yaani haijalishi kuna upepo gani utapita, itaondoka corona, utakuja mwingine, wao utabiri wanaosema litakuja janga kubwa kuliko hili, watajua wenyewe, lakini hafi mtu mpaka Bwana ashuke.
Amen.
Kwa nini tusiseme hakuna kitakachotokea? Maana lisemwalo katika neno la Bwana inakuwa na halirudi bure. Eti likitoka hili liko laja kubwa zaidi. Mimi ni nabii ninaona. Kwa nini sasa usiyaondoe yasiwepo? Ibaki tu adhabu ya Bwana. Kwa kiasi watandikwe kivyao, wakitenda dhambi wapigwe kivyao, walio watakatifu hakuna cha matatizo.
Amen.
Tunaishi kwa kutishana. Korona inaisha, lakini laja kuu kuliko hili. Hamtakuwa sasa mnaangaliana, maana hii ilikuwa ni kupumuliana, unapata korona. Sasa safari inayokuja ukimwangalia mwenzako hata kilomita 100 tayari anakufa. Tunatembea sasa saa hii sio barakoa ya pua, tunafunga macho tusionane. Uko wapi? Niko huko. Haina shida, tutakutana baadaye. Haleluya. Yakija ya kufunga miguu na macho, wafunge watakaofunga. Tutaishi kwa kuangaliana, maadamu Bwana alitutazama na anatutazama.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hilo tu, hakuna kingine. Yeye amwaminie yeye aliyetumwa na yeye atakuwa na uzima wa milele.
Amen.
Sasa huyo yeye na aliyetumwa na yeye uwatafute majina. Yeye amwaminie yeye aliyetumwa na yeye ana uzima wa milele.
Amina.
Haleluya. Sentensi tatu. Haleluya. Yeye amwaminie Yesu aliyetumwa na Mungu ana uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa maandiko yanasema Mwanzo 1:24, Mungu akasema nchi na izae. Izae kiumbe hai kwa jinsi zake, manake wa aina tofauti tofauti, wa kufugwa anasema nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake ikawa hivi. Yaani mpaka fisi hapa alitokea. Namjua fisi? Eh? Katika wanyama ambao hawaridhiki ni fisi. Haleluya. Nayo yumo huyu. Tunawajua kule vijijini, si ndio? Jifanye umepoteza mbuzi na mwana kondoo. Kesho humuoni. Yaani hautakuta ushahidi wa damu, kalamba fisi mpaka na mchanga wake. Vimo tumboni, no ushahidi. Unamfunga nani? Haleluya. Kwa hiyo wakatokea na wakutambaa, nyoka unayemkimbia leo. Mbio za kueleweka, yaani ukimuona lazima ujipange. Nikatokana na ardhi. Kwa nini tusiamuru ardhi za kiumbe kikali chenye sumu kwa ajili ya maadui wanaoniwazia mabaya?
Amen.
Alafu hao viumbe wale wana miguu hawana miguu, ila wasafiri wawaendee maadui wakawaua.
Amen.
Umemaliza. Haleluya. Tayari umeshamaliza, hakuna kesi nyingine, kwa sababu ardhi inasikia. Kwani hapo ilifanya nini? Hapo ilikuwa ni kiziwi. Si maandiko yanamalizia ikawa?
Hivyo.
Hebu angalia vina vya mwishoni, basi ikawa.
Hivyo.
Tuachane na kwamba kiumbe hai kwa jinsi zake, mwishoni inamalizia.
Ikawa hivyo.
Haleluya.
Amen.
Ikawa iliposema watu wa kizungu wawepo.
Hivyo.
Mungu huyo. Watu wa kizungu wawepo.
Amen.
Watu wa Rubaga ili wawepo. Watu wa Masele A na B na C wawepo.
Amen.
Watu wa Matanda wakatande nao.
Amina.
Watu wa Ndala nao wakawe na ndala zao kwa jinsi zake.
Amina.
Watu wa ibada kuli wakawe na mabakuli yao. Ikawa hivyo. Watu wa Segesa, Segese Segese wakawe na masegeso.
Segese.
Ikawa hivyo.
Amina.
Maana ni kwamba kikatokea kile Mungu anasema. Sasa vinatokana na nini ardhi? Ah, kumbe wewe ardhi Una kaujanja fulani unasikia wewe.
Amen.
Sasa kama unasikia nimekugundua, sasa nitakutumia vizuri. Maana umezoea kutumiwa na wabaya kwa ajili yangu. Sasa leo naanza kukuapisha, tulia kimya. Yaliyotumwa kwa ajili yangu leo ninayafuta. Tena unaikazia na sura kana kwamba sawa na mtu anayekuona. Unanielewa wewe? Wewe. Mwingine akikuona anaweza akahisi huyu tupeleke Milembe, kama sio hapa wa kuchagulia sehemu nyingine ambayo kidogo. Hivi wewe unanielewa vizuri kweli? Umezoea sana. Sasa leo utaishika adabu yako. Ikanyage, alafu iambie kuanzia sasa, tapika ulichoagizwa, tapika ulichokisikia. Funga masikio yako kuhusu wabaya na maadui wanaofuatilia maisha yangu na familia yangu. Ukome kama tuonyavyo mwanadamu aliyemwasi. Nami nakuonya leo, umefanya uasi mwingi juu yangu, ushindwe na ulegee, alafu utakuwa na nguvu utakapoanza kukutumia. Hapo ushughuliki na mtu, unashughulika na ardhi. Hujamwenea mtu bado, mtu atapambana na ardhi baadaye. Ushindwe na ulegee, alafu kisha legea, nitaachilia nguvu baadaye kwa ajili ya wao, maana umelegea.
Amen.
Haleluya. Naongea na mtu aliye hai.
Amen.
Au naongea na mtu aliyelala? Haleluya. Haleluya. Ulipewa nchi uimiliki, lakini ubaya zaidi nchi inakuendesha. Nenda sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Nataka nikuonyeshe ardhi inasikia. Ina muda mchache tu, kama nusu saa zilizobaki nimalize. Mwanzo sura ya pili mstari wa 9. Bwana Mungu akachipusha kutoka katika ardhi. Akachipusha katika ardhi kila mti, kila mti sio mmoja, unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, maana yake matunda yake, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kumbe uzima pia unawezekana kutoka hata kwenye ardhi.
Amen.
Kumbe pia mema na mabaya yanawezekana pia kutoka kwenye ardhi. Sasa tatizo sio mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tatizo ni ardhi iliambiwa utoe. Haleluya.
Amen.
Kumbe inawezekana sasa kwenye kiwanja changu ardhi, unisikilize ardhi. Kwenye kiwanja changu ardhi unisikilize. Chipua mti wa uzima na wa mema, alafu unyamaze, usioteshe tena mengine.
Amen.
Wewe unatoa mema, unatoa mabaya. Silikuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Si tunaweka mti wa ujuzi au tunaweka ujuzi wa mema na matakatifu.
Amen.
Maana ile ardhi inatengeneza kile kitu katika ulimwengu wa roho kinasimama. Si kama unanielewa?
Amen.
Bwana Mungu akachipusha, sio kutoka usoni pake, katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maana ule mti ukatokea, au ile miti miwili, wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini akachipua au akachipusha kutoka katika ardhi. Maana aliambia ardhi, nisikilize, toa mti wa ujuzi wa mema na mabaya pale kwenye ile eneo haya, alafu pale katoe, pale katikati pale katoe mti wa uzima. Na wewe nenda nyumbani kwako, chagua kwenye hii kona, toa mti ambao una mamiba mengi kwa ajili ya mashetani na wachawi, wakija wanase hapo. Alafu huku mgunga, wanaokuja kiherehere na nyimbo zao wao wanatoa juu ya migunga, wachomwe hiyo. Alafu pale matembele,
Amina.
haleluya.
Amen.
Alafu pale ardhi weka utelezi, tayari umeshatega mabomu, waje wakukwepa mgunga, wakukwepa huku linalila kufinya, tena utelezi.
Amina. Amen.
Lakini familia iliyoko pale inatembea na ule mti wa uzima au uzima.
Amen.
Si kama naongea na watu.
Amen.
Haleluya. Tambua jinsi ya kuitumia ardhi. Shida ulizonazo, masiku ya kuchokesha yanatokana na ardhi. Eti mwingine kufa sasa, sasa mbona unachelewa? Tuanze kujiandaa. Usije ukaniambia mimi natamani kufa. Mimi takwambia natamani kufa wewe. Haya nenda. Kafanyia haraka. Usisahau kuacha taarifa kwa ndugu zako ili watuletee sisi. Sasa mtumishi mbona hajaniombea? Sio mtumishi wa rangi gani? Ya katikati. Sio mweusi. Sio kama karatasi. Niko na rangi yangu. OG. Kwa hiyo sasa umetaka. Ila kabla ya kwenda nitatoa kwanza hilo pepo. Alafu nikishatoka nakwambia unataka kufa hapa. Haleluya. Ardhi iliambiwa sasa ibua roho, chipusha. Hapo si tumeona chipusha eh? Eh? Anasema akachipusha. Kumbe inawezekana shetani akachipusha roho ya kukwambia wewe nataka kufa, nataka kufa. Naongea na watu. Naongea na watu. Inakuja kwako ukigeuka, ukimwangalia tu mtu hivi wanapenda kuishi, mimi nataka kufa. Kuna mtu anaangalia hizo habari, kwanza mwashe kofi la kuzunguka. Akizunguka mara mbili mara tatu akirudi, mwambie hey, ulichokuwa unasema ni nini? Hebu rudia. Sijakusikia vizuri. Nimejikuta tu nimegairi. Kwa staili hii sifi. Ardhi ni mbaya sana ikimilikiwa, itakutesa. Inaweza ikaibua manyoka nyoka ya ajabu, mapicha picha. Mtu amepita hiyo. Naona watu wananiimbia nyimbo nzuri nzuri za aje sasa, zile za kufa kufa. Wananiambia njoo tunakupenda kuliko wote waliolala huku, njoo. Sauti nyingi mpaka za 400. Njoo tunakuita mpendwa katika makaburi haya. Nimeota ndoto naitwa, jamani, nawaaga tu ndugu zangu. Niondoke. Haya, ondoka. Beba na haya mananili matambara haya, usituachie sisi uje kurithi mauti. Ondoka nayo. Yaani ukiagana na mimi swala la kwenda kufa, ukifika njiani lazima uahirishe. Maana muago niliyokupa utawaza kuishi tena. Wewe nenda kafe tu, ila usitutaje huko ukatuacha matatani. Nenda kafe mwenyewe. Nakufa, lakini naandika barua hii inamhusu Baraka Munkunda. Na yeye alichangia kuniambia nenda kafe. Haleluya. Tunaiamuru ardhi. Huyu mtu kama anataka kufa, lolote la ushahidi lisibaki. Atakapoacha karatasi, upepo uje ewe anga, peperusha yaende mahala penye dampo, alafu lifinyango lijikunje, iwe chafu, lisionekane katika wino huu. Ondoka kwa shida zako, tuache kwa raha zetu, tuna Yesu.
Amen.
Haleluya. Mbona kimya? Ulikuwa unawaza hivyo ni tukuruhusu? Hebu mgeukie jirani mwambie ni wewe ni. Najua uliwaza kipindi cha nyuma yalipokufika kwenye magego hapa, sio kwenye koo, yameshapitiliza yako hapa. Sijui nikajibongeza tu kwenye ile nguzo ya umeme ili nife. Haleluya. Mwingine akawaza atafute pipa lile la chuma, aweke maji ya moto, alafu chochea chochea kaingie ndani. Kila akichungulia, we hakuna, ule mvuke tu unampa tena akili ya kuishi. Unaiambia ardhi kila atakapojinyonga kwa kamba juu ya mti fulani, ardhi ongea na huo mti, ikate hiyo kamba, adondoke kwa kishindo cha kupigiza miguu pa. Akipanda tena, akifunga kamba au mnyororo mgumu, kata tena, alafu arudi nyumbani. Vipi? Niliambia nisaidie, pambana.
Unaiambia ardhi acha aende, akilala msituni nyoka apite mahala penye nyoka, wamgonge asife. Anarudi ameshamkiri Bwana huko huko porini. Nimekukiri Bwana kwa Mwokozi wa maisha yangu, sio kwa sumu hii, lakini naishi. Mtu mwenye shingo ngumu unamwacha tu, asikuchoshe, atakuchelewesha wewe kufanikiwa. Okoka, nitaokoka, ngoja muda bado. Ardhi sikia, amuru vya kutisha vikutokea kwenye ndoto. Wewe tusifinyane Bwana, ndoto mbaya tusifinyane. Unashuka hapo umefinywa, pua imerudishwa hivi, unahitaji daktari wa kuirudisha tena kwa kipigo. Ni umelala na mtu anaota. Kasweti kweli, ardhi inafanya kazi. Alafu bado unamwambia vipi kaka? Kuokoka bado? Ah, bado. Ardhi ibua jingine. Toa jitu lina meno ya kule. Alafu ling'ate pua livute. Mpaka alama zitokee katika utu wa nje. Akilala tena huyo huyo mwachie kitanda ila hata chini hamna shida. Si ndio wokovu unakuja? Wokovu ukija unamwambia sasa ndugu yangu umenilaza sana huku, shuka mwenyewe. Si umeokoka yeye. Waliokoka maana wanatiba kila neno. Sawa na lala. Lala hapo. Haleluya. Tayari tukanyoshwa. Si umeona huyo tumeshuhudiwa na mama hapo, waganga wanamkataa.
Amen.
Yaani wewe wanamkataa. Ardhi ilifanyiwa kazi.
Amen.
Huyo akijipendekeza kwa mganga wamkataa. Na kweli wewe hamna. Hamna. No afadhali. Ndoto hizo hizo za kueleweka tu. Unapewa maji kunywa. Unalala hata kama huna kiu, lazima tumbo lijae, lakini ndoto hazikati. Vipi ndoto ikoje? Mkono uliondoshwa alafu ukarudishwa. Unanyofolewa ukarudishiwa, maumivu makali kweli. Ukishtuka hapo, kama mtu tungekuwa na mwanga wa Yesu kipindi hicho, mtu akatuletea hapa akapita zake, tungemkumbuka. Lakini kwa kuwa hakupita, tukaendelea kuinamishwa. Unateswa kwenye ndoto kana kwamba ni kweli, alafu ukiamka umechoka, unahema kweli. Unazamishwa kwenye maji, unatolewa. Ukimwangalia na kuzamisha eleweki, mara meno tu yanaonekana, hakuna uso, anakuzamisha, anakurudisha tena. Anakuzamisha, anakurudisha. Mara sura kama ya ndugu yako fulani, lakini inahama, inakuja kama ya mjomba, anakuzamisha, anakurudisha. Unashuka. Unaona kabisa maji yanatoka. Hapo umeshikilia dini. Ardhi imeambiwa tengeneza huyu ashike adabu yake. Ikifika saa 12 tu unaanza kuogopa. Naondoka jamani nyumbani. Unaishi kwa mashaka, utafikiri hakuna Mungu duniani. Unatembea barabara hauifanyii uhalali. Kwa sababu ya kugeuka hivi, unajua unatoka na nyumbani kwenye mamiba unahangaika. Kwa sababu hutazami mbele, uone barabara iko wapi. Unahisi nyuma kuna watu wanakufuata. Yaani mpaka magari inabidi yasimame tu ya kuacha kwa sababu hayataki kesi. Hasa mtu kama huyo unampigia honi, haelewi. Gari lazima tu iseme kwa kweli. Magereza tu inahitaji tupaki tu, hii shida ipite. Maana hii ni shida, sio mtu. Wewe umetumwa wewe ndio utakachoambiwa. Kabisa, shetani huyu. Hata kama anayeongea ni mganga anasema huyu aliyemloga ana nguvu kuliko mimi. Kumbe ni uoga wa mtu. Unatembea moyo unakurupuka. Moyo unafanya uzururaji, mara mapigo yaone chini ya kitovu ya moyo, mara uyakute huku mgongoni. Moyo hauna utulivu. Unafanya survey kukagua mwili una matatizo gani. Ardhi imeambiwa. Nenda sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 12. Sura ya 4. Ardhi inasikia na kutekeleza Kile ambacho imesikia. Sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 12. Maandiko yanasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Maandiko yanasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Alikuwa mkulima ardhi, maanake kila mmoja alikuwa na shughuli yake. Kaini yeye alikuwa ni mkulima, lakini Habili ni mfugaji. Mstari ule wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Amen. Mstari wa 5. Bali Kaini hakumtakabali. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kwa nini Kaini alipokuwa akitoa sadaka ya mazao yake kwa Bwana yalikuwa ni ya kukataliwa? Kwa sababu ardhi ilikuwa tayari ilikwisha kumkataa Kaini na kila anachokifanya. Maana yake kilikuwa ni laana. Unasema unatoa kwa Bwana, Bwana anasema wewe poteza tu, hakuna kitu unafanya. Kwa sababu haya yote ni ardhi. Kwa sababu ametoa mazao ya kwenye ardhi. Tatizo sio mazao anayoyapeleka, ardhi imeambiwa sasa ya huyu yasikubalike kwa Bwana, maombi yake yasiweze kukubalika, sadaka yake isikubalike. Ndivyo tunavyofanyiwa leo. Nimemtolea Bwana lakini hakuna kutoa sitaki. Unakuta mtu kachachabaa kweli, nimetoa sana lakini wapi? Nimetoa mna mtumishi lakini wapi? Hamna. Stop. Mstari huo wa 6 maandiko yanasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini una hasira? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Hivi unajua maana ya kukunjamana kwa uso? Haleluya. Ndio sisi leo tunapofanya tunakunjamana. Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Angejua angesema tu, ewe ardhi, unanisababishia mimi matatizo Bwana. Kaa kimya, nielewane na Mungu wangu. Tazama mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, akamwambia, we ndugu, we dogo, njoo twende uwandani tukategea samaki. Haleluya. Ninaona samaki bwana, hebu twende huko. Okay, sawa. Kilichotokea, ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yako. Ardhi ni mbaya. Unaweza ukajikuta unajibishana na Mungu ndivyo sivyo, au na watumishi wa Bwana. Kwa mfano tu nikakuuliza mfano, au nikamuuliza mtu, wewe mbona unazinizini ovyo? Kwani mimi nataka? Si hata wao wanajipendekeza kwangu tunamalizana. Ndio majibu hayo. Ila kwa kuwa namshukuru Mungu amejalia neema ya kofi nene, halitakupunguka. Maana mkono wangu si mfupi hata ukashindwa kukupa kofi, na sikio langu si zito hata nikashindwa kusikia majibu yako. Amenijalia Bwana, na jina lake lihimidiwe. Haleluya. Vizuri tu, kwa sababu tunachotaka ni utukufu wa Bwana ushuke. Sasa umeona, lakini majibu ya huyo aliyezaliwa na Adamu, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu nini, tunapeana Bwana. Inawezekana hata mengine hajaandikwa. Mungu vipi? Mbona tunaingiliana? Alafu halina shida, halina wasiwasi kwamba naongea na Mungu. Kawaida sana. Ndio watu wa leo. Okoka, Mungu anakuhitaji wewe. Ushawahi kumwona Mungu unaongea tu mandoto yako yaje kunenda huko.
Kumbe hajui saa hiyo anaongea na Mungu tayari, yuko ndani ya mtu. Wewe peleka huko njanja zako tu. Ah. Mungu, wewe unamjua Mungu wewe? Haleluya. Alafu akasemaje? Mstari unaofuata, mstari wa 10, akasema umefanya nini? Unaona hiyo? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Maana ni kwamba ni shetani kama kawaida yake, kwa sababu tayari alishaharibu. Akamtafuta tena Kaini kwa upande wake. Nikamwita vizuri, wewe njoo. Ah! Bwana yeye. Unaitwa nani? Naitwa shetani kutoka hapo katikati. Sasa sikiliza. Nataka tuongee vitu vizuri. Wakati amezungumza na ardhi. Ardhi ikampa tu mawazo. Nimekaa ninawaza nini cha kufanya maana hajapokelewa na Mungu. Ardhi ikamwambia kamuue. Wewe njoo twende uandae. Ikamuua. Alafu nikakaa tena, mbona nimemuua? Ardhi ikamwambia wewe usiogope. Yeyote atakayekuuliza mjibu vyovyote. Umefanya nini? Bwana yeye, kwani mimi ni mlinzi wake toka lini? Haleluya. Ndio yale mamtu yana viburi leo. Ardhi, usifanye hiki. Wewe maza vipi? Mbona unifuatilia unakuta kwa sababu niingilia ingilia, anakusogelea kabisa na pua iko hapo mnaangaliana. Vipi? Sasa ukimkuta mzazi ana roho nyepesi inarukaruka hivi na kulaani mpaka mboni za macho yako, utapofuka kesho kutwa, miguu yako iwe nyeusi, uwe mfupi, usionekane hata kwa mche mchanga uliopandwa leo, uwe mrefu kuliko wewe. Umeona matatizo haya? Ardhi inafanya kazi kwa wote. Nilikuwa nakuombea mno, maombi yote yageuke kinyozi, ya kunyoe. Na kweli unaanza kuziona taabu. Mara unaona unaamka nywele zimepungua. Unaona unaamka mara kichongo kinabaki chenyewe. Unaona unaamka. Ardhi inafanya kazi. Ardhi inaweza ikaambiwa sababisha mafarakano, aisee tafarakano. Yaani kila ukimwona yule uchungu unakuja. Uchungu, uchungu ili naye. Kuna mifyonzo. Yaani ukitoka mpaka utumbo unasikia kabisa uliofyonzwa. Wewe sasa uliyopelekewa huu mfyonzo, utumbo unacheza kabisa. Hivi ni nini haya yote? Unaweza kuna shida zinaniandama wa jameni. Haleluya. Ardhi sio mtu mzuri. Akitawaliwa sio mtu mzuri kabisa. Anaweza akakufanya kitu kibaya sana. Haleluya. Taendelea kusoma mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Katika nini? Maana ni kwamba ardhi inaambiwa toa laana ya Kaini. Basi kwa tafsiri nyingine anasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, kumbe ina kinywa, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako utakapoilima. Umeona, ardhi haitakupa mazao yake. Kumbe mazao sio ya kwako, ni ya ardhi. Kwa hiyo inaweza ikakubali kukupa au kukataa. Si kama wewe unasoma maandiko na unatafakari. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Unakuwa ni mtu wa kutangatanga, wa kuhamahama. Leo mkoa huu ukajikuta Singida karibu na kwetu pale, ukaondoka ukajikuta Kigoma, ukaondoka pale ukajikuta Dar. Unateseka eti vipi? Nataka maisha. Maisha yako mikoani, yako kwenye ardhi. Mimi natafuta maisha. Wewe umeambiwa mkoa ndo na maisha. Haleluya. Wewe tulia Shinyanga kuna madini, miliki ardhi.
Utembee barabarani ukutane na nandi na dhahabu hapo. Mungu wangu, ndio kafanya. Na wengine walio wajinga, ukiona kitu kizuri, tena kuita majirani, naweza nikashika nikawa na ukoma. Ukiwaita majirani wanabeba wao, wanakwambia asante kwa kutuleta. Baki na huo ujinga wako. Ukiona kitu kimya kimya, jinyamazishe wewe mwenyewe, shika mdomo. Bwana asante. Hata kama shetani alitega na iwe kweli, ni kitu cha thamani, nikatajirike na kibadilishe kiwe na uwepo wako, kisiwe kwa nia mbaya, kiwe kwa nia njema. Asante Bwana. Beba, weka kwenye mkoba, funga zipu, afu weka hapo. Hapo badilika kwa nyoka. Umeona uoga binafsi au chura. Haleluya. Tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ardhi inatutesa. Tayari hapo ardhi imeambiwa sasa, akikunyima huyu usimpe mazao, maana mazao yanatokana na wewe. Ukikubali kumpa mtu anatajirika. Ukikubali kumfanya mtu katika eneo lake la biashara apate wateja, utamletea wateja. Kwingine wanapita kama hawaoni. Wapi? Anaenda kwa fulani hapo kidogo na mchicha wa leo leo. Wewe umenyauka sana. Umeuza jana juzi mpaka leo hamna. Kumbe ardhi inamwambia nenda pale kuna nyanya. Hata kama ni za juzi, yeye akija anaziona nzuri. Anabeba. Anaenda kupambana na kachumbari yake. Haleluya. Sasa ndugu yangu, ardhi ikikukataa, unahama mitaa au sehemu. Nilikuwa nimeweka meza hapo leo. Hapa panifai. Naona kama kuna gugu, nahamia mtaa huu. Mwisho uje tufanyie hapa ndani ya geti. Maana maeneo yote sasa utayamaliza. Haleluya. Unatuletea laini, kumbe hatuna zingine za Zante, tunakwambia tunazo. Ni kwa sababu tu ardhi inakukataa. Kumbe hatuna. Ilipaswa tukwambie hatuna. Tupatie. Unayo yeye ninayo. Utanayo yeye ninayo. Kumbe ardhi tayari imeshaambiwa huyu asifanye kitu chochote. Wafanya biashara oye. Wafanya biashara oye. Wa makazini oye. Walinzi wa majumbani. Haleluya. Ndio maana Mungu aliposhuka huku haimaanishi mbingu zilibaki tupu. Aliwaacha wa nyumbani, kaeni huku tunakuja. Tunaenda duniani kidogo kumuona Adamu. Akakuta naye masurukoto masarakata mampupukekeke yamechanganyika, akarudi zake. Karibu baba, umerudi vipi huko duniani? Mwanadamu kamchanganya. Kamchanganyaje? Ardhi imebadilika. Haleluya. Haleluya. Ndio wale hapo mpaka leo hatuna makazi. Hatuna kazi, niseme hivi. Tunahangaika ardhi. Kila nikifika mashariki sipate kazi. Naambiwa sio nini nini, hata sielewi. Endelea kutokuelewa Hivyo hivyo. Ardhi imefungwa kwa ajili yako. Ardhi inasikia, si kama naeleweka.
Amina.
Inafanyaje? Inasikia. Haleluya. Ardhi inafanyaje? Inasikia. Hebu tuangalie kitabu cha Yeremia ile sura ya 6. Fungua Biblia yako haraka niweze kumalizia hapo. Yeremia sura ile ya 6. Tusome mstari wa 19. Unasema mstari wa 19. Maandiko yanasema, sikia e nchi. Amen. Kumbe inasikia. Sikia e ardhi, kwa tafsiri nyingine. Sikia e ardhi. Tazama nitaleta mabaya juu. Kuna watu ambao fika Yeremia kweli? Sio Hagai. Ondoka hapo ulikofungua, sio Hagai, Yeremia. Wengine wako Mathayo. Hebu muangalie jirani yako kwenye Biblia. Mgeukie.
Ukiangalia asiyekaa yuko Habakuki, msaidie tu, maana kwa kupitia hapo utapata thawabu. Maandiko yanasemaje? Sura ya 6 mstari wa 19. Ndio? Sikia e nchi, au sikia e ardhi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hao, na matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena habari ya sheria yangu wameikataa. Lakini kinachoambiwa kisikie ni nini? Ni ardhi hiyo. Haleluya. Tulipoiambia ardhi sikia maneno haya, na ni maana kuna watu mpaka leo mna viwanja lakini hamjajenga, si ndio? Tatizo la kijamii hilo. Waulize wanaojenga watakwambia. Walienda wakanena kwenye hiyo ardhi, ewe ardhi, utakaa utupu mpaka lini? Hebu wewe ndio utengeneze ghorofa hapa.
Amen.
Unashangaa milango inafunguka kwa sababu yenyewe inaruhusu milango kufunguka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa natafuta kiwanja sipati, natafuta kiwanja, utapataje ardhi na kukataa? Viwanja vipo lakini upate kwa sababu ardhi imekukataa. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 hadi mstari ule wa 30. Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 hadi mstari ule wa 30. Hadi mstari ule wa 30. Tasoma kwa haraka pale kwa sababu na dakika moja tu. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zote za maisha. Anasema hatafanikiwa siku zote, siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Tarudia tena. Maandiko yanasema hivi, sikia e nchi, tumesoma kule juu, lakini hapo anasema e nchi, maana yake ni kama itege sikio isikie. E nchi, e ardhi, ardhi, ardhi. Mara tatu hapo. Nisikie neno la Bwana. Bwana anasema hivi, andike. Maana yake ni kwamba inasikia na inatekeleza kile inachoambiwa. Fanya hiki, nafanya. Kwa jina la Yesu leo nenda kaikamate ardhi, yatapike na kuyaondosha yale yote ambayo iliyasikia na kuyatekeleza kwako. Kaiambie, tapika, futa mipango yote ya mashetani isiwepo juu ya maisha yako kuanzia sasa. Na kuanzia sasa ninakutiisha chini yangu, unisikilize mimi tu, wala si mtu mwingine. Juu yangu ipokee, lakini atakayenena mabaya mkatae. Ardhi inakuwa chini yako. Wakinena hili wanashangaa hayafanikiwi, wakifanya hiki wanashangaa haifanikiwi, wakitenda hiki haifanikiwi. Anza kujiuliza, hivi uchawi wetu haufanyi kazi? Sio haufanyi kazi, ardhi inawakatalia. Maana walipenda kuitumia njia panda, maana ni ardhi ile ile. Wakaloga juu ya makaburi, wakacheza viduku, wakacheza wakazunguka, wakacheza wakazunguka, makaburi yakakubali, ardhi ikakubali makaburini, ikasema tumesikia, tunakwenda kunyonyoa nywele zake, hakuna tena cha kisusu cha kwenda kilioni, tunaondoa hiyo. Atimize agano ya kwamba nyoeni nywele zenu. Unaamka huku mlaini, ukishika hivi, vipi tena nywele hamna, hapo hujakatwa popote, ni unateleza tu. Ulikuwa unawaza sijui nikanyoa au nisukesuka tu sijui nikanyoe, sasa umetimiziwa, umenyolewa. Na kujiuliza, unabangaiza nywele ziote wapi? Tunaishia hapa tu, tunaondoka ondoka kama kakuku kalikochoka maisha, kananyonyoka kenyewe, kamekosa mpunga na vitu mbalimbali vya kutoka mashineni. Haleluya. Unaweza kukachinja kuku Ukachinja naye kinyaa. Mama jamani, kamguu hakuna hata nikaache kaishi. Na hakafi. Unanunua wanene wanakuja degedege, yeye yupo. Ardhi. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana.
Libarikiwe.
Jina la Bwana.
Libarikiwe.
Nani amenielewa? Nani amenielewa? Nenda kashikilie ardhi. Nenda kashikilie ardhi. Nenda pale kwenye biashara yako. Nenda kama ni mchana kweupe. Kamata ile ardhi na kushika hata kwa sauti na kushika. Jirani vipi? Tulia. Na kushika udongo. Ewe ardhi, na kutamkia maneno haya. Wewe unafanya nimekwambia kimya. Ewe ardhi, sikiliza. Nimepewa ufunuo na nabii, imekula kwako. Leo nina wewe. Hiyo ni ofisini kwako. Kama ndani kuna sakafu sawa, nenda nje, eneo la nje. Chukua tena, chukua mwingi wa kutosha. Ewe ardhi, kuanzia sasa zidisha mshahara. Kuanzia Jumatatu ijayo mshahara wa ofisi, alafu iachie. Longolongo, mikakati, wewe gagagagaga zisiwepo juu yako. Alafu umwage. Hakuna mtu atainuka juu yako, hata huyu. Utasikia tu vipi, karibu sana. Tumekuwa tunapata amani kazini. Aisee. Hela hii hapa ya maji. Ongeza ongeza, huyu ile iliyobaki. Kuna 10,000 ndogo sana. Hana shida, baadaye baadaye jioni nitakupatia nyingine. Yaani mtu ana mwemko wa kukubariki. Sio mwemko wa uasi. Si unajua ulichokifanya? Hapo bosi. 10,000 kweli kwa muonekano wangu. Ila kweli una M-Pesa ndio tajie namba. Haleluya. Lakini kwa kuwa tumeumbiwa nidhamu za uoga, hatufanyi hivyo. Wewe unaoga tukufukuza kazini, unaanza kuoga wewe hapa ni huo udogo wa nini? Mwambie bosi tulia wewe, hata hujui kinachofanyika. Ndio maana unaishi kwa ajili yangu, tulia, nitakuhadithia baadaye. Na kukamata, maana amenigundua, asiniwaze vibaya. Na mkamatie hapa hapa kwanza, ardhi sikiliza. Naenda kumuelewesha anielewe na aokoke. Tupo hapo chini. Bosi niko hapa. Ah, ulikuwa unaomba, nimekumbuka. Ondoka. Endelea kutuombea. Hiyo kazi ya mafichoni fichoni hiyo, utashukiwa kuwa mchawi wa nani, wa kujitegemea. Mbona umefunika huku? Eti unaomba, wewe omba, onekana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huku namwangalia kwa naambia wewe mchawi kazini kwetu. Hapana, hatuna mbegu za hivi. Toka. Na jana yake bosi alikosa na ajali. Ndio wewe unasababisha hayo. Kumbe ni dhambi zake. Haleluya. Basi ubarikiwe sana wewe uliyefika. Mimi niishie hapo siku ya leo. Sitakuwa na maombi ya mtu ila sitakuwa na maombi na mtu ila jambo la kwanza na kuu, shikilia nilichokufundisha.
Amen.
Sasa siku ya Jumapili nitakuwa na barakati la maombi hapa, yaani vumbi hapa litakalotoka. Haleluya. Haleluya. Ninataka siku hiyo tushughulikie kwa habari ya ardhi na madhabahu. Lakini before nitakufundisha madhabahu jinsi inavyofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Madhabahu ni roho. Acha hii madhabahu ambayo wewe umeifundishwa. Madhabahu ni kitu gani? Haleluya. Acha hiyo sijui oh connector takufundisha kwa namna nyingine. Alafu tutakamata. Na ikibidi njoo na ardhi ya nyumbani kwako siku ya Jumapili. Sasa ambaye hajafika, kama utaona kuna neema ya kumpa hii habari mpe. Usipoguswa mwache, maana ni utoro wake ndio utakao msaliti, sio sisi. Si waliambiwa pole. Wakikosa ibada za katikati, pole. Sasa wewe uliyefika nakupa siri.
Njoo na udongo wa hapo unapoishi. Iwe umepanga mahala popote, beba ardhi ya hapo, alafu njoo tumiliki.
Amen.
Haleluya. Nataka watu siku hiyo tuombe, wengine wanaenda mpaka kule. Hata ukienda kwa jirani, sawa tu. Nenda mpaka kwa jirani, ni kwako. Ni sawa. Hata ukiomba mpaka nyumbani kwako, uwe tuna uhakika wa kwenda na kurudi kwa haraka. Nenda. Uende mpaka kule. Tushughulikie, nataka kuona watu wenye hasira wamechoshwa na mambo ya kuona maisha ya hivyo. Uondoke hapo.
Amina.
Na kwa jina la Yesu utahama kwenye hayo maisha ulionayo. Haijalishi una maisha mazuri, una maisha ya namna gani, ongezeka, nenda zaidi ya hapo.
Amen.
Tutakuwa na maombi ya kinabii siku hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kajiandae, fanya mazoezi vizuri, hizi zitakuwepo pia.
Amen.
Na wale wa ukuta is okay. Nao tunaungana. Wewe staili yoyote fanya. Unajua kuna watu wana imani sana. Kuna watu wana imani kubwa sana. Mtu anaweza akawa anaongea, anaomba mpaka anashangaa. Kuna siku tunafuta mabaya, watu wanafuta, wanafuta, wanafuta mpaka anafuta kwa vitendo.
Amina.
Sasa wewe mtu wa imani hiyo, mchawi gani anamaliza mbele yako? Anafuta kwa vitendo. Mwingine anafuta kwa macho, anafuta, nafuta, nafuta. Ukimwangalia unaweza ukahisi anakutukana matusi ya nyumbani kwao, kumbe anaomba mtoto wa mtu. Usije ukamwambia mwenzio vibaya, anamaanisha. Ubarikiwe. Amina. Unaweza kusimama tu hapo ulipo. Simama tu hapo ulipo. Simama tu. Kwa hiyo ukikutana na hizo staili, jipe moyo konde, kwa sababu ni aina ya maombi. Usije ukahisi mbona nitukana na kuvunja. Hapana, ni maombi ya mtu. Alhamisi pia kutakuwa na maombi hapa yenye nguvu kubwa sana. Ndio maana ulipewa siri ya kutokukosa siku za katikati. Unajua hizi siku ni za muhimu kuliko Jumapili, hujajua tu. Kwa sababu Jumapili asilimia kubwa watu wanategemea kuombewa. Lakini siku kama hizi watu wanatafuta maarifa na kujifunza kwa ajili ya kujisimamia wao.
Amen.
Na nina uhakika wewe ambaye tayari una muda sasa katika kanisa hili, una mwezi, una miaka, una siku, kwa kufuatilia kwa makini, sio yule ambaye kabla haujafika. Nina uhakika. Hata kama usipopiga makofi kwa Bwana, ushabadilika. Hilo liko wazi. Ninajua hilo. Ulikuwa unajua kuomba, lakini sivyo ambavyo kama unavyoomba leo.
Amen.
Maarifa uliyokuwa nayo ndio, lakini sio haya ulionayo.